Wataalam kutoka eneo la Nyanza wamehimizwa kutumia fursa ya kongamano lijalo la kimataifa la uwekezaji huko Nyanza kama jukwaa la kubadili eneo hilo.
Waziri wa Habari, Mawasiliano na Uchumi Dijitali Eliud Owalo amesema mchango wa wataalamu hao pamoja na ushirikiano baina ya wawekezaji wa eneo hilo na wale wa kimataifa utaashiria kusainiwa kwa mikataba muhimu ya kupiga jeki ustawi wa kiuchumi wa eneo hilo.
Wanachama wa chama cha wanasheria humu nchini ni wataalamu wa hivi punde kukutana na waziri wa habari, mawasiliano na uchumi dijitali Eliud Owalo kwenye msururu wa mikutano ya kuwavutia wataalam kuhudhuria kongamano la kimataifa la uwekezaji la Nyanza ambalo litaandaliwa kati ya tarehe 28 na 29 mwezi huu wa Juni katika kaunti ya Kisumu. Akikiri kuwepo kwa uwezo wa kiuchumi katika kaunti sita za eneo hilo, waziri Owalo hata hivyo aliwataka wataalamu hao kuhakikisha kongamano hilo linazaa matunda.
And that at the tail end of that conference, we should be able to sign off certain tangible agreements informed by the opportunities that we have from an economic perspective.
Wawekezaji wa eneo hilo pamoja na wale wa kimataifa wamehakikishiwa nafasi ya kuonyesha huduma zao kwenye kongamano hilo. Jumuiya ya Ulaya tayari imethibitisha kuwa itashiriki kwenye kongamano hilo.
And we gave them an exposure on the economic opportunities available in Nyanza, and they have assured us that they'll bring investors to the conference. Last weekend, we had a meeting with the business community under the auspices of the Kenya National Chamber of Commerce and Industry. Again, they have assured us that this is a good initiative. They are coming to the conference.
You come up with the best ideas, but your problem is only one, implementation. So can we talk less and implement more?
Aidha, Owalo alikariri kujitolea kwa serikali kuwafikia ustawi wa kiuchumi katika eneo la Nyanza, huku wakirai wanachama cha wanasheria LSK kuhakikisha maazimio kwenye kongamano hilo yananakiliwa kisheria. Zaidi ya wajumbe 1200 tayari wamethibitisha kuhudhuria kongamano hilo ambalo maudhui yake ni Nyanza kama kitovu cha mabadiliko ya kiuchumi, kijamii na kimaendeleo.
The most important is the blue economy, as I said earlier. We want to take advantage of the lake and the rivers in Nyanza in various ways. We have the traditional fishing that needs to be improved to be more commercialized. We have some limited cage farming going on in Nyanza. We need to commercialize that and make it more productive so that people can gain out of it.
You have a challenge to ensure that even as you negotiate these policies, why can't there be a slot for LSK advocates?
Yusuf Farah, Darubini.